Tifa Media.
Everywhere.
Kwa hivyo hata Wanyagatwa ni jamii ndogo yenye mkusanyiko. Sasa utakuta nyingine inapasuka inakuwa kubwa, lakini Wanyagatwa wamechukua makabila karibu matano, likazuka jamii ya kabila la Wanyagatwa. Lakini sasa hivi mle ndani ya Unyagatwa pia wanavyozungumza pia tayari pameshatoka makabila mengine. Ukienda Mafia ni hivyo hivyo. Kuna jamii za Kimwinyi, unajua kabila hili la Wamafia, lakini hawa ni Wamakonde, ni kabila lingine, na wanapoongea Kiswahili chao kinachanganyika na Kimakonde. Unakuta pale Mafia kuna kabila lingine ndani ya Mafia, hawa wana asili ya Uajemi kwa sababu wana damu ya Uarabu fulani, tunaita machotara. Kwa hivyo kuwepo kwa makabila zaidi ya 200 ni usahihi wa mgawanyiko wa zile koo zilizogeuza matamshi ya mwanzo, kubadilisha mazingira na desturi za awali, kuleta desturi mpya, inazuka kabila lingine. Kwa hiyo kwa nchi ya Tanzania kwa sasa hivi inafikia zaidi ya makabila 200, na katika 200 hayo yapo pia yenye hatari ya kutoweka. Morogoro kuna jamii ya kabila ya Wambunga, ni mchanganyiko wa watu wa Iringa, Morogoro na Kusini. Humo ndani kuna Wayao, kuna Wapogoro, wale Wambunga ni jamii ambayo kabila linalotoweka. Lakini kutoweka kwa Wambunga kunapelekea kuzuka kwa jamii nyingine. Kwa hivyo si makabila 120, makabila makuu kabisa yalikuwa mane: Bantu, Negro na Hamiti. Wabantu sasa hivi ukisikia Mdengereko anaitwa Rwambo. Kongo kuna Rwambo, na wana asili ya kwa nini wale waliitwa Rwambo. Lakini ndani ya Kongo kina Rwambo wamezusha makabila mengine. Tuna makabila ya Wamanyema ambao wametambaa katika ukanda wa ziwa Tanganyika, wamefika mpaka Kigoma. Kuna maeneo ya Kisangani na kule kunazungumzwa lugha ya Kisangani, lakini ni Kiswahili kilichochanganyika na lugha za Kimanyema, kinaitwa Kisangani, na lile sasa hivi ni kabila la Wasangani, lakini hawa Wamanyema. Sasa angalia kutoka kwenye Umanyema mpaka kuna Wasangani sasa hivi. Kwa hivyo haya makabila yalikuwa machache, yakaja kuwa 120 na yanazidi kuongezeka. Hata mimi jinsi nilivyo sasa ni mchanganyiko ambao ni kabila lingine. Siongei Kingindo, ninaongea Kiswahili, ni Mswahili, lakini mke wangu ni Mpogoro kwa mama, kwa baba Mbunga. Ndani ya Umbunga kuna makabila mengine. Mamangu mimi mzazi ni Mhehe kwa baba, lakini kwa mama ni Mnyamwezi. Ukija kikeni kwake kuna shida. Bibi mzaa mama ni Muyao ambaye mama yake ni Mdengereko. Sasa utakuja kukuta kuna tabia ya kukusanya makabila fulani likazuka kabila moja, alafu ili kabila moja nayo tena likatoa koo zikaongeza makabila mengine. Kwa hivyo hayapungui, yanaongezeka kwa sababu hizo za kuhama na kuanzisha jamii nyingine. Kwa hiyo tunafika zaidi ya makabila 200 kwa sababu hizo. Sisi tulikuwa Waikemba, wakatoka Wangindo, wakatoka Wamatengo, Wandendeule na Wandonde. Kwa hivyo utakuta makabila yamekuwa mane baada ya sisi Waikemba wa kale. Bado utafiti unahitajika, kuna zaidi ya 120 kwa mifano hiyo. Na tukienda mbali zaidi, nimezungumzia kusini kwenye kabila langu mimi, lakini ukienda kaskazini mwa nchi kuna jamii ya Watusi. Sasa hivi wanafika mpaka Malawi. Wana makabila ya utani wanaitwa Banyamulenge na vitu kama hivyo. Lakini utakuta kwamba wanapozunguka kutoka asili yao ya Sudani ya Kusini, wakavuka mto Naili, wakapitia Uganda, kuna kundi lililoingia Kongo na Burundi na Uganda, na kuna kundi lililokuja Tanganyika upande wa mkoa wa Mara. Wamewakuta wenyeji wa asili wako pale Watarime. Sasa yamezuka makabila ya Zanaki katika Tanganyika ya kale halijakuwepo, lakini wahamiaji kutoka kaskazini pembezoni mwa Sudani ya Kusini, kwa sababu za kiutawala jamii ile ilijitenga, ilikosana na wakuu wa utawala wa Sudani ya Kusini ambayo zaidi ni ya Wanubi, ambao ni kabila la Wanegro hao katika makabila makubwa. Sasa utakuta hawa Wazanaki ni jamii ya asili ya Wahamiti ambao wana asili ya kaskazini mwa Afrika kutokea Djibouti, Somalia, Ethiopia na Afrika ya Magharibi kule wanakotoka hawa jamii ya Watuareg wale ambao wako kama Wasomali. Sasa kila wanavyozidi kuja kusini wanabadilika lugha na tamaduni zao. Kwa hivyo utakuta koo hile ya hawa tunawaita Watutsi waliokosana watawala wa Wakinubi wa Sudani wakajitoa kuja kutafuta maisha huku, tunapata sasa Wazanaki na jamii nyingine. Sasa utakuta baadhi ya nchi zenye makabila machache kama jirani zetu hawa, kuna Wahutu na Watutsi. Tutsi ni jamii ya kaskazini mwa Afrika, Hutu ni Wabantu. Lakini ndani ya Wabantu pia kunazuka tena makabila mengine ambayo yameingia ndani ya Tanganyika. Sasa ukienda katika jamii ya kanda ya Ziwa unaweza ukakuta aina kama nne ya jamii ya makabila ya Wahaya, na hata lugha pia wanatofautiana, hata desturi za matambiko. Wewe unatambika lakini ni kwa aina nyingine na sisi. Ukitoka hapo kuja kaskazini hii ya kati ya Wachaga ni pia Chaga ndio kabila kuu la asili ya pale, lakini kutokana na jiografia na aina ya matambiko, mavazi na desturi, kuna hao Warombo, Wameru, Wamachame na wana sifa zao na wana haki ya kuhifadhi desturi, mila na tamaduni zao za Kimachame. Kwa hiyo lile pia ni sehemu ya kabila. Sasa tunaangalia kabila kuu ambalo baadaye likazua makabila mengine, tukizingatia kwamba kabila ni koo fulani ambayo ilijitambulisha kwa tamaduni zake, chakula na mtindo wa maisha. Kwa hiyo inavyotoka koo fulani ikaenda sehemu nyingine ikajitanua, nayo pia ni kabila linalotofautiana na hawa kimavazi, mila na desturi. Kwa hivyo tutakapofanya utafiti zaidi tutakuja kugundua kwamba kutoka makabila makubwa mane ya Afrika ya Wabantu, Wanegro, Wahamiti na Nilo-Hamiti, tumezaa hayo 120 ya Tanganyika ama Tanzania ya sasa. Lakini ukienda visiwa vya Zanzibar hakuna makabila rasmi, lakini tunasema yapo makabila. Maana ya kabila ni jamii inayoishi kwa utamaduni fulani. Ndio nasema kabila hii na ile ni tofauti. Kabila ni sampuli. Kwa hivyo ukisikia Wamakunduchi, Wabwejuu, Watumbatu, Watumbatu ni mchanganyiko wa watu wa kutoka Tanga na wenyeji wa asili wa pale Unguja, wakazusha kabila la Watumbatu. Ni kabila sasa hivi na wana lugha yao ya Kiswahili lenye lahaja ama matamshi ya Kitumbatu ambayo akiongea Makunduchi hawasikilizani.
Mtazamaji, kwa uchambuzi huu, je, Watanzania wana utamaduni? Mwanahistoria huyu anajibu.
Watanzania wana utamaduni, lakini nchi haina utamaduni kama ilivyokuwa dini. Nchi haina dini, lakini Watanzania wana dini zao. Kwa hivyo utamaduni wa nchi aghalabu kuwepo, lakini utamaduni wa wananchi wa Tanzania upo, na ndio unaotutambulisha, kututofautisha sisi na watu wa taifa lingine. Kwanza, baadhi ya vitu vinaanza kutoka, si vya nchi tena. Kwa mfano, lugha ya Kiswahili miaka michache ijayo itakuwa sio lugha ya utamaduni wa Watanzania, itakuwa ni lugha ya utamaduni wa Afrika, na itakuwa ni moja ya lugha kuu za Afrika, na mwisho inawezekana ikawa ni moja ya lugha za kidunia, na ikawa ni mali ya mashirika ya kimataifa, na inatakiwa itunzwe na ihifadhiwe. Kwa hivyo tutapata tu sifa kwamba ni waasisi. Sasa tukija katika utamaduni wa Watanzania upo ambao unatambulika. Ili uonekane ni Mtanzania, inapendeza zaidi kwanza umudu kuongea lugha ya Kiswahili ambayo ndio lugha ya taifa anaitumia Mtanzania, ni moja ya utamaduni. Lakini pili, uweze kupika na kutumia vyakula vyenye asili ya Tanzania vinavyopatikana hapa kimapishi. Lakini pili, katika mavazi yako Utamaduni unatambulishwa kutokana na jinsi unavyovaa. Hata jinsi mimi nilivyovaa, lakini utachukulia kwamba kuna rangi za shati yangu, vitu wanaita African color, ina ubrown fulani. Sasa mtu akiangalia rangi ama mshono wa nguo uliyovaa ni sehemu ya utamaduni wako, ambapo utakuta tamaduni za mataifa mengine wanapenda kuvaa nguo nyeupe tu ama blue tupu, saa zote wako hivyo. Lakini sisi Watanzania tamaduni zetu ni ukiangalia rangi zenye asili ya weusi tulivaa kwa maana aina ya miti na ngozi za wanyama tulizozikuta. Hizi brown ni kama hizi ni rangi zinazotokana na uoto uliochakaa, magome ya miti. Kwa hivyo utamaduni wa Watanzania upo, tunao na unatutambulisha katika lugha na ngoma, tungo zetu za mashairi na za muziki, lakini pia hata makazi, maeneo tunayoishi. Hii sebule ukiitazama iko ni kweli, lakini kama Mtanzania ukiingia tutajua kwamba kuna utamaduni wa Mtanzania humu ndani. Sasa japokuwa uko modern unachanganywa kidogo, lakini utamaduni wa Mtanzania upo. Ni sanaa na lugha ya Mtanzania inatambulisha utamaduni wake.
Utambulisho wa makabila yoyote kote duniani utambulisho kwa mila, desturi na utamaduni wao. Je, mila za watu hawa ni zipi?
Zilikuwa ni mila za Kiafrika. Walikuwa wana utamaduni wa kuwa na uongozi katika jamii zao, na katika uongozi tunaposikia machifu ni neno pia la kigeni kutoka Ulaya ya Mashariki. Wao walikuwa na kama ni masultani pia ni neno la kigeni kutoka Mashariki ya Kati. Viongozi wa jamii hizi walikuwa mamwinyi. Utakuta mwinyi wa ukoo wa Shomvi, mwinyi wa ukoo wa Tumbatu, na yule Mwinyi Shomvi basi na jamii yake itakuwa ya Washomvi na watakuwa hivyo. Kwa hiyo walikuwa wana mfumo wa kiuongozi ukisimamiwa na mamwinyi wa zile jamii ama koo. Lakini pia mwinyi katika eneo lake la kiutawala alikuwa anawakilishwa na wasaidizi wake, walikuwa wanaitwa Wandewa, kama ni wajumbe ama mabalozi wa yule mwinyi katika kushughulikia shughuli zake za kiutawala katika maeneo hayo. Kwa hiyo hao walikuwa na mfumo maalum wa kiuongozi, wakiwa wanaongozwa na machifu wao, walikuwa wanatambulika kama mamwinyi.
Hivyo usiache kusubscribe YouTube channel yetu ili upate vipindi vyetu vyote tunavyokuandalia.
Tifa Media.
Everywhere.